Kuhusu gharama ya uchaguzi nchini, akisema kuwa bajeti ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inapaswa kuangaliwa kwa makini ili kuhakikisha matumizi bora ya fedha za umma. Mbadi amesema ununuzi wa vifaa vipya kama masanduku ya kura kila mwaka wa uchaguzi ni mzigo usio wa lazima, akidai kuwa kuna njia bora zaidi ya kupunguza matumizi pasipo kuathiri uwazi wa uchaguzi. Amesema wizara yake itaanza kuhoji masuala ya msingi kuhusu mwelekeo wa bajeti ya IEBC, huku akisisitiza kuwa serikali italenga uwajibikaji bila kucheleweshwa kwa uchaguzi. Aidha, ametoa hakikisho kwamba fedha za chaguzi ndogo za kitaifa zitatengwa kikamilifu bila kisingizio cha kupanda kwa gharama.
Surveillance cameras last year in the last examination. So even the IEBC, we are going to ask IEBC questions. There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in every election cycle? Electoral cycle, you want new things. Even ballot boxes. These things, even though they looked, who is fighting with them? Why must they be bought every election? So a lot of savings can be realized, and we will realize it, and we will run our elections in 2027 within the time required, and I don't think there will be any hitch. Thank you.
Mheshimiwa Onyonka.
Really saved his energy for the question. And I want to thank Honorable Onyonka. Honorable Onyonka, first, I want to assure you that I'm the same body with whom you came to Parliament together in 2007. We were elected together. He came through, was it PDP? And I came through ODM. I hold one of the I hold distinction as one of the MPs who was elected 3 times on one political party. One political party. In Kenya, it's a rare thing. But we've worked.
Na kufuatia maandamano